Pastoralists in Kajiado County are decrying the loss of their livestock due to prolonged drought. Many are anxious that they may not be able to send their children back to school when they reopen next week, since they do not have the resources. Livestock, which is their mainstay, has been ravaged by a drought and they have been forced to sell what remains at a throwaway price. They are calling on the government to set up interventions that will cushion them from further losses.
Shuleni saa hii hapa Masaini hatujui kama tunafungua, sababu hakuna pesa ya kupeleka mtoto shule. Ng'ombe imeisha njiani na saa hii hakuna, ndio wao wako kwa soko. Sababu leo unaona tunakuja kuusausa tuone kama angalau utawachia watoto kitu kidogo, uende mahali ng'ombe iko. Tunachinja ng'ombe saa hii, ng'ombe saa hii tunauza 2,000.
Saa hii tuko mambo ya kiangazi na tuko tumesidi, ng'ombe tumeisha, lakini vile shida hiko ndio tumefanya tulikuja hapa kwa soko na hata ina kazi, kwa sababu naomba serikali iangalie sana. Kwa hivyo ilete chakula yote, ilete pande hii.